Siku moja nyumba yetu iliungua, na ile nyumba ilivyoungua, tulikuwa na majirani, na wale majirani walitusogelea wakaangalia jinsi moto ambavyo unawaka, lakini huwezi amini, hapakuwa hata na jirani yeyote ambaye alijitokeza kusema kwamba tuzimie ule moto, ila wote walichungulia kwenye madirisha wakaangalia moto unavyowaka, na wala hakuna ambaye alikuja hata kutupa pole, ila wote walikaa kimya kwenye majumba yao. Angalia cha ajabu. Lakini siku tumemaliza yale matatizo ya kuunguliwa na ile nyumba yetu, kila jirani alikuja na kusema, "Aisee, pole, mmenusurika." Oh, mimi kama mtoto mdogo nilikaa chini nikatafakari, nikasema, hivi hawa watu wanatuonaje? Mbona siku nyumba hii wakati inaungua hawakutusogelea na kutusaidia kuzima ule moto? Lakini walivyosubiri moto umeunguza nyumba imeteketea kabisa, ndo wanakuja kusema kwamba vipi, mmepona? Pia mle mle kwenye yale mawazo nikajifunza kitu, kumbe hata hapa tunavyopigana tunapambana na maisha ili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kumbe sio wote watakuja na kutuunga mkono na kusema pole na mapambano. Ndiyo maana mpaka hivi sasa hata kwenye jitihada zangu za kutafuta maisha yangu ya hapa na pale, sitamtegemea mtu yeyote, bali nitajitegemea mimi na kumshirikisha Mwenyezi Mungu anisaidie na kunipa nguvu na kunipa subira ya kunifanya niendelee kusonga mbele.